Na hicho anachokisema. Yaani jamani, nashukuru kwa kweli, amependeza kama mama mchungaji. Nakwambia yani jamani, nashukuru, lakini wapendwa, yani kwa kweli nimemwona Bwana. Kwa hiyo leo sina kitu kwa kweli tu hivyo hivyo. Mshukuru Bwana. Eti wakati nimepiga mkufu kama hivi kweli inakuja. Si ungekuja na mnyama tupu hapa uone kama kweli una kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie jirani yako pole kwa jina la Yesu.
Pole kwa jina la Yesu.
Mwambie jifunze tabia nzuri kwa yule mkoma mmoja. Hiyo ni tabia nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi mmoja ndani ya Biblia anaitwa Nuhu. Nuhu, Bwana Mungu alimtendea muujiza kama ambavyo amekutendea wewe. Ukisoma katika ile Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza pale, andika tu kwa sababu ya muda wetu. Kuanzia mstari wa kwanza pale, endelea pale uone. Ukiruka pale ukasoma mstari wa 18 hadi 21 huko kuna maneno mazuri sana. Mungu akamwambia Nuhu ajenge safina. Nuhu akajenga safina. Kama ambavyo tunajenga safina, tunasema safina ni wokovu. Tuko ndani ya Yesu. Gharika ikaja, Nuhu akasalimika na watoto wake. Mungu amemsaidia. Siku 40 mvua imenyesha. Ikafika wakati sasa Mungu anamwambia Nuhu, toka ndani ya safina. Ingelikuwa ni yani watu wanasemaga kwamba Mungu amefanya wajibu wake. Kwa hiyo ni Mungu wajibu wake kunilinda, wajibu wake kunisaidia, ni wajibu wake. Kwa hiyo nimshukuru iweje? Si wajibu wake. Bwana Yesu asaidie sana. Pamoja na kwamba Mungu ndiye aliyemwokoa kwa mapenzi yake mwenyewe, alipenda kumwokoa Nuhu. Lakini Nuhu naye akatafakari, sawa, nimetoka salama. Sasa nimwache Mungu naye akaote moto tu hivyo hivyo. Biblia inasema Nuhu akajenga madhabahu. Akasema akachukua katika kila mnyama aliye safi. Akaleta vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine ndio hivyo umekuja kushukuru, lakini jamani ulichokibeba sawa, umeleta sadaka. Lakini ile sadaka sasa jamani. Hata mtoto mwenyewe anaikataa. Mungu anatazama moyo, anaangalia ulicho nacho. Sawa. Ni kweli. Na 500 umeshika. 200 yenyewe, 100 ina kutu. 1000 yenyewe imeshachoka, makonda ameshaishikilia, muuza mkaa ameishika, muuza matembele, muuza mandazi. Yaani mpaka imechoka kwenye mikono yao, ndio unasema Bwana nimekuja kukushukuru. Nuhu kuangalia vilivyochoka, aliangalia vilivyo vizuri. Ukisoma pale, Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia akamjengea Mungu madhabahu. Jamani, sadaka, chakula cha madhabahu ni sadaka. Sadaka inapokea madhabahu, sadaka inatolewa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapopeleka kule kwingine ni misaada ile. Lakini unaposema sadaka madhabahu. Nuhu akasema ngoja nimjengee Mungu madhabahu. Katengeneza madhabahu vizuri kabisa. Asante kwa watumishi wa Mungu wa Bethania Vicheche. Wameendelea kumpamba Yesu jamani. Yaani watu wakija huko wanafikiri tuna yaani kama gorofa bado. Mambo ni haya. Gorofa likija je? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watumishi wa Mungu wanaipamba madhabahu. Wanamjengea Mungu madhabahu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bado ni mabati, lakini tuko namna hii, watu wanajua. Mimi naamini nyinyi mnajua kumtumikia Mungu sana na kumtolea Mungu. Hii tuna blush blush. Bwana asifiwe sana. Nuhu akamjengea Mungu madhabahu, akatoa sadaka pale. Alipotoa ile sadaka, Biblia inasema Mungu akasikia harufu nzuri sana ya ile sadaka. Mungu akamfurahia Nuhu. Mungu akairidhia ile sadaka. Kuna maneno pale katika ule mstari wa 18 hadi 21, ndipo Mungu alipovunja ile laana ya ardhi na akasema hatagharikisha tena, hatagharikisha tena kwa maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko baraka pale ambazo Mungu alizitamka juu ya mtumishi wake Nuhu. Naomba utasoma nyumbani pale. Niende tena katika pointi nyingine. Sadaka ya shukrani ni maombi tosha.
Ya shukrani. Nuhu alipata kibali kwa Mungu na Mungu akamuongezea vitu ambavyo wala hakupanga kumpa. Akavunja laana ambayo hata Nuhu hakujua kama ingevunjika lini, laana ya ardhi. Na akasema wakati nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna yatazidi. Maana hata ukilima lazima utapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, sadaka ya shukrani ni maombi tosha. Unaweza kuwa hujaomba maombi ya kawaida, lakini sadaka huwa tunasema inanena. Nini maana ya kunena? Maana yake si ni maombi. Sadaka inakuombea. Ile sadaka tu Mungu akiangalia inatamka kitu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka ni maombi tosha. Unaweza kuwa una jambo gumu gumu kweli kweli limekukalia na kuambia hebu toa tu sadaka kumshukuru Mungu. Hiyo ni maombi tosha kwa Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kusema kuna mifano tu ya kawaida. Ona tu mfano wa kawaida. Ukimpa mtu kitu asipokushukuru utajisikiaje? Yaani wewe umempa mtu kitu. Hapa mzee wangu wa kanisa hapa. Hivi hapa na kiswaswadu akasema ameguswa, amenipa nani? Ile nini? Ile touch. Hapo napo ni maombi. Unajua hapo mchungaji tumia hekima tu, kumbe huku napeleka na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Touch. Alafu nisipomwambia asante yeye atajisikiaje? Lakini pia tuone mfano kwamba unapompa kitu mtu alafu akakushukuru pia unajisikiaje? Maana yake unajisikia vizuri. Ila mtu asipokushukuru pia unajisikia vibaya. Sasa kwa Mungu wetu ni zaidi. Hakuna siku Mungu hajatutendea muujiza. Yaani hivyo ulivyo ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawawezi kutoka ndani. Yuko ndani wakati wote. Anaweza kuwa anaongea lakini ukienda ndani ukimwona mtu anayeongea mkononi hapa ndani. Yaani ni sauti, kumbe mwili ulishaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani atoke hata nje. Jamani njooni mnigeuze. Jamani njooni. Wewe umepata neema. Unasema nina majaribu, siendi kanisani. Yaani majaribu haya. Ngoja Mungu niweke pembeni. Wakati unapumua na nguvu unazo na ugali una meza kila siku na maharage na matembele. Kuna watu hawawezi hata kumeza. Wako pale neno Sheni Road nenda Muhimbili pale. Utakuta watu ni mipira na yenyewe inagoma. Wakati mwingine yenyewe inarudisha. Hawezi kumeza kitu. Wewe una meza unamwambia Mungu, Mungu yani Mungu wewe, yani nakwambia huku na meza toke. Mungu yani naona hujanitendea kabisa. Yani Mungu mimi nakuacha na Biblia naitelekeza, naanza tu kwenda kuuza matembele. Kuna watu hawawezi hata kumeza tonge, hawezi. Muujiza tu wa kumeza tonge, ukija hapo mwambie Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hatua tu ya wewe kutoka nyumbani kufika hapa ni muujiza. Maisha yetu ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uone jinsi ilivyo mbaya wewe tena sisi ndio wepesi kusema yaani fulani hana shukrani, fulani hana shukrani. Wewe una shukrani mbele za Mungu. Yaani nilimpa gauni mwenzangu, nikampa na kitenge, nikampa na maharage, hajaanza kunisema hata asante. Wewe umemwambia Mungu mara ngapi asante? Kile usichotaka kutendewa na usiwatendee wengine. Tutalisoma hilo andiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tusiwe wagumu wa kushukuru, tusiwe wagumu wa kushukuru, kwani hakuna mtu anayeishi kwa nguvu zake mwenyewe, bali kwa nguvu za Mungu ambaye huweza kuondoa uhai wako muda wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndio mwenye uwezo wa kuondoa uhai wako wakati wote na muda wote na sekunde yote. Kwa hiyo tusiwe wagumu wa kumshukuru Mungu. Hakuna kitu kikubwa kama uzima ulionao. Nimeshakwambia hiyo point. Nilikuwa nimeshaiandika. Hebu jaribu kujiuliza ni watu wangapi wanaokufa kila baada ya saa moja, siku au mwaka. Ni huruma za Mungu tu kwamba hatuangamii. Andika Maombolezo sura ya 3:22. Ni huruma za Mungu wapendwa. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 unasema ni Elia ni shuhuda. Siku moja aliniambia, mama, nilipata ajali, gari likaja likaning'inia, nikasema hapa naondoka, lakini Bwana akanisaidia. Ulitoka kwa ujanja wako pale. Nani alilishikilia ile gari? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wangapi wanakufa? Kwa nini wewe utoke? Ni huruma za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unakuwa mgumu kumshukuru Mungu? Ndio maana kuna mambo yametukalia magumu hayaondoki. Tunang'ang'ana kutembea madhabahu tu madhabahu, kutafuta kuombewa. Nimekwambia maombi mengi. Kuna ndugu yangu mmoja, si ndugu yangu, si rafiki wa, nina rafiki yangu mmoja ana ndugu yake kanipigia simu juzi, nina ndugu yangu huko anatafuta mahali pa kufikia, anakuja kwenye maombezi kutoka wapi? Kutoka sijui huko, yeye alikuwa ameenda huko wapi? Geita, ndani huko wapi huko. Sasa alikuwa naomba, anaenda kwa mtumishi mmoja anaitwa fulani, akamtaja. Sasa alikuwa naomba ukampokee, hana pa kufikia. Nikasema atafikia huko huko alikopangia safari. Mimi sasa nianze kuacha kazi, nianze huduma, niende kumpokea mtu anaenda kutafuta vitu vingine huko. Nikaanza msaada, dada ndio nimepanda gari, nikasema panda. Ndio nakuja, nikasema msaada nao kupa atakuelekeza. Kamwandikia ramani. Ukifika Mbezi, ni wapi stendi inaitwaje? Na mimi naitwa Mbezi. Ukifika hapo utauliza magari, utaenda mpaka utafika kwa huyo unayemfuata. Sija amefika asubuhi ya leo. Sija amefika jana, nikampa ramani, nikamwambia utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni kwa sababu tu watu hawajajua siri iliyomo ndani ya sadaka. Tena toa kwenye madhabahu ambayo Mungu ameiridhia, sio kila madhabahu. Mtumishi wa Mungu amesema kidogo hapa. Kuna vitu viwili vinavyomuunganisha Mungu, vinavyoweka connection, sadaka na madhabahu. Madhabahu sio kila madhabahu Mungu ameiridhia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe tembea madhabahu, zimalize zote za Dar es Salaam, za Kenya, za Nairobi, kumbe ndio huko Kenya. Huko huko. Wapi Nigeria na kwingine na kwingine, utabaki vile vile. Bwana akupe neema ujue siri iliyomo ndani ya nguvu ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sijajua huyo ndugu sijapona, sijui atafanyaje, mimi sijui. Nimwambia atafikia huko huko alikoamkia. Bwana asifiwe. Mshukuru Mungu hata kama uko kwenye huzuni au maumivu. Tusome andiko la muhimu sana, Yakobo 4 Mstari wa 13. Nisaidie kusoma. Ni andiko ambalo natamani tulisome. Yakobo 4 mstari wa 13 hadi wa 17. Hebu naomba usome, msomaji mzuri anayeweza kusoma vizuri kabisa. Mimi najua kusoma vizuri, ila nashukuru Mungu kwa sababu macho yangu ni mazima, yanaendelea kuwa sawa, yanaona, yako kwenye kipimo cha imani, na mimi naona yanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji mzuri, soma Yakobo 4:13 17. Mzee wa kanisa, na wewe vipi?
Nasoma Yakobo 4 13 17.
Amen.